Ni mwaka wa suluhisho.
God is going to see you through
Mungu anaenda kukuonekania katika kila unachoenda kukifanya.
in everything you're going to do. If you're a singer, sing better you can.
Kama wewe ni mwimbaji, imba vizuri kadiri uwezavyo, kadiri uwezavyo,
Better you can. Better you can.
vizuri kadiri uwezavyo.
If you're a businessman, do it better you can.
Kama wewe ni mfanyabiashara, fanya hivyo kadiri uwezavyo.
If you're working somewhere, do it better you can.
Kama unafanya kazi mahali fulani, fanya kadiri uwezavyo.
Time is not waiting anyone.
Muda haumsubiri mtu yeyote.
If you're a student,
Kama wewe ni mwanafunzi,
study better you can.
soma kadiri uwezavyo,
Because you are a student, your schedule is to study.
kwa sababu ratiba ya wewe mwanafunzi ni kusoma.
Because you what? You're a student.
Kwa sababu wewe ni mwanafunzi,
Don't spend your time in games, movie.
usitumie muda wako kuangalia filamu.
Study better you can.
Soma kadiri uwezavyo, kwa sababu kumbuka,
Because remember, when you finish maybe PhD,
utakapomaliza PhD
it's over.
mwisho
You cannot get it, you cannot go back there.
hauwezi kurudi tena kule.
So make sure in your life, what is your schedule
Kwa hiyo hakikisha kwamba kwenye maisha yako ratiba yako ina maana zaidi.
matters. What is your schedule matters.
Ratiba yako ndio yenye maana zaidi.
If you're a student, just study better. You what? You can.
Kama wewe ni mwanafunzi, soma kadiri uwezavyo.
It's for your own life.
Ni kwa ajili ya maisha yako,
You know the life of your parents.
sio kwa ajili ya maisha ya wazazi wako.
They just took you to school. They have finished their work.
Wamekupeleka shuleni, wao wameshamaliza kazi yao.
If you pray, you cannot complain again.
Ukicheza hutalalamika tena.
Praise God, hallelujah. So very important to us as a Christian.
Kwa hiyo ni muhimu sana kwetu kama Wakristo.
Take this message.
Chukua ujumbe huu.
Take this message.
Chukua ujumbe huu.
Take this message.
Chukua ujumbe huu.
Unajua hauwezi kufanya discussion kwenye chumba cha mtihani, right? Is it true?
Je, ni kweli?
Eh? Siku ya mtihani kufanya discussion darasani? No way. Kama muda mwingine wote ulishindwa kufanya discussion, muda siku ya mtihani hakuna mwenye time nini na wewe. Pepa hili limejaa liko hapa. Unachora konokono because you don't understand the questions.
Kwa sababu hujalielewa swali.
Praise God, hallelujah. Because what?
Sifu Mungu, haleluya.
You don't understand the question.
Kwa sababu hujalielewa swali.
Ukiangalia huyu kafanya hivi. Ukiangalia huyu kafanya hivi. Uko peke yako. Ukiangalia maswali, kuangalia huku hamna. Ni mwendo wa konokono tu. Unapeleka pepa. Praise God, hallelujah. Are we together? It's very important.
Hili ni la muhimu sana.
There was a time days back ago
Kuna wakati muda mrefu uliopita
when I was in standard 6.
nilipokuwa darasa la 6,
Hakuna hesabu za kunanisumbua kama hesabu za magogo zile. Unakata magogo vipande hivi. Sasa wenzangu walikuwa ule muda wa discussion, mimi niko busy huku, naenda kucheza, na kwenda huku, na kwenda beach, na kwenda wapi huko kuoga, mtoni, bla bla. Siku kwenye mtihani ilipotoka yale magogo yale, nafikiri unasema kipindi cha darasa la 6 nafahamu, mnaanza mitihani zile hesabu ngumu ngumu zile. Ilipotoka yale magogo yale, nikayaangalia, nikasema haya ni magogo ya kuogelea mtoni. Haya ni magogo ya kutengenezea mtumbwi. Sasa mimi naachana nayo haya. Nafanya yale ambayo. Praise God, hallelujah. Are we together? Why? In the time that people they were studying, my friends, I was not there.
kwa sababu wakati rafiki zangu wanasoma mimi sikuwepo pale.
Kwa mtihani umekuja unaangalia huku, unaangalia huku, kila mtu uko busy. Alafu pembeni amekaa kakaa askari, kakaa hivi. Mgambo alikuwa anakaa mgambo, kakaa mgambo hivi. Unasema tu haya magogo haya naweka pembeni ya kutengenezea mtumbwi, lakini hapa hesabu zingine naendelea nazo hizi. Imeisha. So why I'm saying this?
Kwa nini alisema hili?
So meaning in your life, one thing you need, if you're a student,
Maana yake kwenye maisha yako jambo moja unalohitaji kama wewe ni mwanafunzi,
movie is not your schedule.
filamu sio ratiba zako,
It's not your schedule.
sio ratiba zako.
Cartoon and other stuff It's not your schedule.
Katuni na mambo mengine hayo sio ratiba zako.
Your schedule is study.
Ratiba yako ni kusoma.
Do it.
Fanya hivyo.
Mambo ya movie utaangalia mbeleni. Maliza kusoma, mambo ya movie utaangalia, utakuwa mkubwa, utaangalia unavyotaka movie. I'm talking to the students now, eh?
Nazungumza na wanafunzi sasa, na mko hapa.
And you are here. You are here.
Mko hapa.
Your schedule. What is your schedule?
Ratiba zenu ni zipi?
Ule muda unaotumia kuangalia movie, ukiutumia kusoma, you will go far.
Utaenda mbali.
Because what do you benefit when you are watching a movie?
Kwa sababu unapata faida gani unapotazama filamu na wewe ni mwanafunzi?
And you are a student, what are you going to benefit?
Utapata faida gani?
Praise God. What are you going to benefit?
Unapata faida gani?
What is your schedule? They took to the school, study, done. Movie, chatting, so-and-so, cartoon, so-and-so. Don't do the thing that will not benefit.
Usifanye mambo ambayo hunufaiki nayo.
Baba yako anaweza kaangalia movie, sababu tayari umeshaenda tayari kwenye akaunti, ana milioni 100 yake au milioni 20 yake, hana shida. Anachukua tu kahawa, anakunywa, yuko na mke wake, uzee unaendelea kuwakamata. Wanapambana na hali zao. Wanasubiri ile umri unakaa unasogea tu. Kwa wanajiliwaza kwa kuangalia movie kidogo. Sasa wewe you don't have even a single money in account. Hata 10,000 una kwenye account. Do your schedule. Do your schedule.
Fanya ratiba zako.
Parents, you are here.
Wazazi mko hapo.
You are here.
Mko hapo.
Make sure you stand for your daughter, for your son.
Hakikisheni mnasimama kwa ajili ya binti zenu na watoto wenu.
It is starting with his schedule. Muda wa kusoma, wewe ni mwanafunzi, soma, umechoka, pumzika. Amka, soma, umechoka nini? Pumzika. Make sure you start.
Hakikisha unasoma.
Because all parents, they want to see their children doing what?
Kwa sababu wazazi wote
Good.
wanapenda kuona watoto wao wanafanya vizuri.
All parents.
Wazazi wote.
2023.
2023,
This year, it's a year of solution.
mwaka huu ni mwaka wa suluhisho.
It's a year of solution.
Ni mwaka wa suluhisho.
God is going to see you through.
Mungu anaenda kukuonekania.
Don't be more in talking.
Usiwe kwenye kuzungumza zaidi, uwe kwenye kutenda zaidi.
Be more in doing.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.